Bwana, huenda ikawa tayari Whozu na Wema Sepetu wamesharudiana, sisi tu ndo ambao hatujui, lakini ikawa pengine chini ya carpet au chini ya maji ni kwamba tayari wamesharudiana kutokana na kile ambacho wameweza kukionyesha siku ya leo Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alichokifanya Wema, yeye amekwenda kumposti pale Whozu pale. Azino kwamba ilitangazwa siku za nyuma hapo kwamba wameachanaga kabisa, lakini stories hizo zikawa zimeanza kupotea kwa sababu yes, mtu akishatangaza kwamba ameachana na mpenzi wake zinakuwa ni gumzo za siku mbili tatu, alafu baadaye watu wanafuata shughuli za kwao. Lakini sasa ukumbuke pia sakata la Whozu yeye pia kutangaza kutoka Too Much Money record label ya pale, lakini pia ikawa hizi story zipo kwamba yes, ni kutokana na changamoto za kazini pale, sijui akina nani, unajua akina Vunja Bei, vitu kama hivyo, lakini na watu wengine ambao walikuwa kusema sema wanahusika katika kusema sema sijui ndoa yake, unajua Whozu pamoja na Wema Sepetu. Sasa ukiachana na hiyo ni kwamba pia baada ya hizo sakata ni kwamba ikaja ikatokea kwamba yes, Whozu na Wema Sepetu wameachana, vitu kama hivyo. Lakini leo bana inaonekana tofauti kabisa kwa sababu Wema Sepetu alichokiposti kupitia ukurasa wake Instagram inaonyesha wazi huenda ikawa bado ana mapenzi kwa Whozu pale. Yeye amekwenda kuposti picha ya Whozu ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa Whozu pale. Ameenda kuandika hivi happy birthday baba, vitu kama hivyo, akamtagi Whozu kabisa pale, lakini pia akaongezea emoji ya love, yani upendo kabisa pale. Lakini pia naye Whozu akaja akajibu pale kutoa shukrani za kwake kwa aliyemposti pale ambaye ni Wema Sepetu. Kwa hivyo hatujui kwa namna ambavyo hawa wana behave hapa mtandaoni, ikawa tayari washarudiana au bado mapenzi yapo, au zilikuwa ni stories za makiki kiki, as you know kwamba bana, unajua wasanii wetu hawa bongo bongo ni nini, lazima kwamba waamshe amshe huko mtandaoni. Kwa hiyo hatuwezi tukajua wazi, labda itokee siku na namna ama siku na time pale ambapo watakuja kuweka wazi kwamba yes, ai bana, sisi bado ni wapenzi kama kawaida kama kawa. Ndio maana yake unaambiwa kwamba usiingilie kabisa mambo ya watu wawili ambao wanalalaga pamoja bila nguo. Sasa comments za watu ni wengi sana pale wakitoa mixed reactions kabisa. Gigi Money mwenyewe Oje amekuja pale kuposta kusema kwamba mambo kwa ushahidi kabisa, happy birthday Dingo. Wema jifunze ku move on, si kwa ubaya, lakini huyu anaitwa Nicely TZ. Anamwambia kwamba wewe jifunze ku move on. Huyu ametoa yake moyoni kabisa. Ni ushauri huu hapa. Zuma Udako anasema raha kabisa. Huyu amekuja kucheka. Motra the Future amekuja kucheka pale. Nikiwaambiaga msiingilie mahusiano ya watu wanaolala bila nguo hamsikii, akacheka pale. Anaitwa Loveness. Wase bana official Baba Levo pia pale amekuja akainua mikono pale. Najua wewe mtumiaji wa emoji kibao unakuja kuelewa ni kitu gani pale, yeye ame give up, yani vitu kama hivyo. Yes, huyu anasema caption imekuwa fupi sana chimama wangu, akacheka pale. Anaitwa Mary Simba underscore TZ. Haya bana, napenda unavyopita kwenye comment kimya kimya bila kuacha ushahidi. Safi bana, si mlikuwa mumeachana? Anauliza swali ama iko vipi? Alright, mshumu wako pekee. Anaitwa Chami the Queen. Mwingine anasema kwamba sentence fupi sana ila imebeba kila kitu kuliko maelezo mengi yanayoweza kuchukua mistari 100. Happy birthday baba is a real meaningful word than 10,000 lines. Haina gavanga. Yes, huyu anayetuma SMS ya sitapeliki, sijui aliwahi tapeliwa, maana ni ana hasira, SMS kama yote. Right. Hizo ni comments, baadhi ya comments ambazo ziko pale kwenye post ya Wema Sepetu ambaye tayari ameshamposti aliyekuwa mpenzi wake. Sasa tujui sasa hivi bado ni mpenzi wake ama inakuwa vipi? Labda uniambie comment yako ni gani kuhusiana na Wema Sepetu na Whozu. Mimi naitwa Captain Nyota, hapa ni Captain Nyota TV. Subscribe kwa sababu kuna maunyama mengi sana ambayo yanakuja kupitia channel hii hapa. Bye bye for now.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.